EATV ilifika katika shughuli ya mazishi ya vijana hao, na hapa mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo anakemea wachimbaji kuacha kuvamia maeneo yaliyofungiwa ili kulinda maisha yao.
Tusifanye njia ambazo ni haramu za mkato mkato kama hizi ambazo ndugu zetu hawa walifanya. Ni ajali ndiyo, kweli ni ajali kubwa, lakini inapotokea imefanyika kwenye eneo ambalo halikuwa sahihi kwa muda ule mahali pale, tunasema hata hivi vifo havikuwa sahihi. Tunaendelea kuzika vijana wangapi wanaofukiwa na mchanga au udongo machimboni mara kwa mara kwenye duara ambazo si salama kuzichimba. Tufanyeni machimbo katika maeneo ambayo ni sahihi rasmi, na tufanye kwenye muda na masaa ambayo ni sahihi pia.
Kaimu afisa madini mkoa wa Geita Dr. Ernest anasema mgodi huo ulishafungiwa kutokana na sababu za kiusalama, lakini wachimbaji wadogo wamekuwa wakienda kinyemela kuchimba usiku wa manane.
Tujifunze kufanya kazi chini ya maelekezo ya ofisi au tume ya madini kwa ujumla. Eneo lile lilikuwa halifanyiwi kazi, wenye maduara walikuwa nayo pale, yakajaa maji wakayatelekeza. Hiyo ndo taarifa kamili ambayo iko ofisini. Sasa wenzetu kwa bahati mbaya wamejikuta wakienda kufanya kazi kwenye eneo lile.
Baadhi ya wachimbaji waliofanya uokozi wa miili ya wenzao wanaelezea tukio hilo.
Walifukiwa wakiwa wanachimba, kwa sababu walipigwa kwa ndani katika maeneo hayo, sana sana wanachimba, si kwamba walikuwa juu ya maduara, walikuwa ndani ya duara.
Tukio hilo lilitukuta kwenye muda wa saa 11 za kuelekea asubuhi. Nilifika kweli nikakuta tukio nililoambiwa la kupondwa vijana wa Sobora. Baadaye pale tukafanya jitihada za kuweza kuwaokoa, lakini ilikuwa ni kazi. Kifusi kilichokuwa kimemwagika kwa ndani kilikuwa ni kikubwa. Nadhani tulifanya ushirikiano wa kurudi kwenye maeneo husika na kuanza kupuliza penga ili kusudi tupate msaada zaidi. Watu waliitikia kweli, tukaanza nao na kufanya kazi za ufukuzi. Baadaye tulipomaliza kufanya kazi za ufukuzi tukawapata marehemu tayari waisha pondwa na waisha fariki, na tukawatoa pale nje.
Kutoka hapa kata ya Magenge mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.